بالبينات المصطفى. صلوا على من جاءنا، صلوا على من جاءنا بالبينات المصطفى. صلوا على من جاءنا بالبينات المصطفى. صلوا صلوا على من جاءنا بالبينات المصطفى.
Ambaye amemwona mlemavu. Yaqulu nabii sallallahu alaihi wasallam, idha raaita mubtala qul alhamdulillahi alladhi afani mimma btalaka bih wafadhalani ala kathiri mimman khalaqa tafdhila. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakapomwona mlemavu sema sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye ameniondoshea mimi yale ambayo amekupa mtihani wewe, na akanifadhilisha juu ya wengi katika ambao amewaumba kwa kufadhilisha. Inatakikana kuisema dua hii kwa siri. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'matil Islam wa aujaba alaina ta'alluma ma nahtajuhu min al-ahkam. Wassalatu wassalam ala sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi al-bararatil kiram. Amma ba'd. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye ametuneemesha kwa neema ya Uislamu na akatulazimisha kujifundisha ambaye tunahitajia, ambaye ni hukumu za Uislamu. Na rehema na amani zimshukie wana wa watu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ahli zake na sahaba zake watenda wema watukufu. Ama baada aliyotangulia, lau matat imraatun hamilun bijaninin hayya famal hukmu, lau anakufa mwanamke aliyebeba mimba ya mtoto aliyekuwa hai, ni nini hukumu? Alhukmu, hukumu. Fa in kana aljaninu la yurja hayatuhu, ikiwa mtoto hautarajiwi uhai wake, ukhira dafnuha ila mauti aljaninu, atacheleweshwa mtoto kuzikwa. Ukhira dafnuha ila mauti aljanin, ikiwa mtoto hautarajiwi uhai wake. Wa illa shuqqa jawfuha wa ukhrija, na ikiwa mtoto unatarajiwa uhai wake atapasuliwa atolewe. Wama yaqau min wad'i hajarin alayhi liyamuta, na ambayo yanatuka, ambayo ni kuweka jiwe juu yake ili afe. Haramun, ni haramu. Wa illa turja hayatuhu, hata kama hukutarajiwa uhai wake. Hadha yafahamu ni vyema haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'matil Islam wa aujaba alaina ta'alluma ma nahtajuhu min al-ahkam. Wassalatu wassalam ala sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi al-bararatil kiram. Amma ba'd. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye ametuneemesha kwa neema ya Uislamu na akatulazimisha kujifundisha ambayo tunayohitajia, ambayo ni hukumu za Uislamu. Na rehema na amani zimshukie mbora wa watu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na sahaba zake watenda wema watukufu. Amma baada aliyotangulia, hal dukhulu duhani fi anfi saimi yufsidu saumahu, je, kuingia moshi katika pua ya mwenye kufunga kuharibu saumu yake? Dhakara alfuqahau, wametaja wanawachuoni, anna ma la yumkin, kwamba lile ambalo hakuwezekani, al-ihtirazu anhu, kujikinga nalo, la yuftir, halifunguzi, kabali riqi tahi, kama vile kumeza mate yaliyotuhara, mimma dinihi, yaliyo katika makazi yake, wa khubari tariki, na vumbi la njia, wa dukhani lmasni, na moshi wa kiwandani, awil maukidi, na moshi wa jikoni, wa gharbalati dakiki, na vumbi la unga, wa dhauki taami litabikhi, na kuonja chakula kwa
Viganja viwili. Walidhalika qala alfuqahau, na kwa ajili ya hilo wamesema wanachuoni, inna badana almar'at kullahu aura, hakika mwili wa mwanamke wote ni uchi, illa alwajhi walkaffain, isipokuwa uso na viganja viwili. Wayara baadhi min alfuqahau, na inaona baadhi ya wanachuoni, anna almar'at, kwamba mwanamke tasturu wajhaha, atastiri uso wake, idha khifatul fitna, ikiogopwa fitna. Hadha, yafahamuni vyema haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'matil Islam wa aujaba alaina ta'alluma ma nahtaj al-ahkam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi albararatil kiram. Amma ba'd. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye tuneemesha kwa neema ya Uislamu na akatulazimisha kujifundisha yale ambayo tunahitajia ambayo ni hukumu za Uislamu, na rehma na amani zimshukie mbora wa watu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na hali zake na sahaba zake watenda wema watukufu. Amma baada aliyotangulia, qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, awwalu ma tusalu almar'atu yawma alqiyama, jambo la kwanza atakaloulizwa mwanamke siku ya Kiyama, an salatiha, ni swala yake, wa baliha, na mume wake.
Tusikilize, tusikilize.
Wakala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, la yanzuru Allahu tabaraka wa taala, amtazami Mwenyezi Mungu hali ya kuwa amezidi heri na hali ya kuwa ametukuka, ila mraati la tashkur izaujiha, mwanamke ambaye amshukuru mumewe. Adha, yafahamu ni vyema haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bini'matil Islam wa aujaba alaina ta'alluma ma nahtajuhu min al-ahkam, wassalatu wassalam ala sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi al-bararatil kiram. Amma ba'd. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye ametuneemesha kwa neema ya Uislamu na akatulazimisha kujifundisha ambayo tunayahitajia, ambayo ni hukumu ya Uislamu, na rehma na amani zimshukie mbora wa watu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na masahaba zake watenda wema watukufu. Ama baada ya yaliyotangulia, ya umal fathi, siku iliyofunguliwa Makka, baada mubayati rijal, baada ya kumpa ahadi mtume wanaume, bayahu nisa, walimpa ahadi wanawake, fakunna yubayi'u, na walikuwa wakimpa ahadi, ala alla yushrikna billahi shay'a, juu ya kutokutushirikisha na Mwenyezi Mungu chochote, wala yasrikna, na walikuwa wakimpa ahadi mtume kutoiba, wala yaznin, wala kutozini, wala yaktulna auladahunna, na walikuwa
Kutozini, kutoua watoto wao. Hadha, yafahamu ni vyema haya. Wassalamu alaikum